Ile mzuri kuile. Oh, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu, ni wewe tu. Oh, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe Bwana, ni wewe Jehova, ni wewe Baba.
Tunaomba mlango ufungwe.
Baba Mtakatifu, Mungu wa mbingu na nchi, tuko mbele zako Masia, tuko mbele zako Mfalme wa wafalme,
Jina la Yesu Kristo. Asante Yesu, tunakuabudu, tunayaona makuu yako,
Niko ndani.
Mungu asiyeshindwa na Mungu ambaye hawezi akashindwa.
tunayaona matendo yako, tunaona upendo wako mwingi juu yetu.
Tuko mbele zako Mungu, tunakuabudu, tunakushukuru kwa mambo makubwa ambayo unaendelea kututendea Bwana.
Baba, pokea sifa na maabudu yetu. Sisi sio wazuri kuliko wala watoto wako. Yesu, tukurudishie sifa.
Baba, tuko mbele zako, tunakusifu, tunakushukuru, tunajikabidhi mikononi mwako, tukisema Bwana, tukiangalia milima tunaona mkono wako, tukiangalia maji tunauona mkono wako, tukiangalia samaki tunauona mkono wako, hasa tukimwangalia Mungu aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu.
Yesu, acha tukuabudu kwa sababu watukuza. Yesu, ulituumba ili tukuabudu, tukusifu. Acha tuseme asante na shukrani. Tumeona kama ulinzi, tumeona kama watu wengine wametembea masaa mengi, lakini kwa upendo wako wakawa wanatulinda, wakafika hapa salama mpaka hapa mjini.
Bwana, basi tuseme nini? Tuseme nini Bwana? Tuseme nini?
Yesu, tumeona na mpaka hivi sasa unaendelea kutulinda.
Asante, asante Baba yetu kwa mambo makubwa magumu, visivyo tusivyoviona na tunavyoviona, vyote vinaonyesha utukufu wako.
Acha tukusifu, hata ushirika wa tena. Baba, pokea sifa, pokea maabudu yetu.
Tuna pumzi leo ambao wengine walifariki, sisi leo tuko hai.
Acha tuseme asante na shukrani kwa sababu umetupendeza Bwana.
Sisi ni akina nani Baba?
Kila mmoja kwa midomo yake tuseme asante Yesu, kwa sababu unatutendea makuu, kwa sababu unalinda yeye na familia yake, kwa sababu unalinda kwa sababu unalinda nyumba yako.
Na tumepata kibali ni kwa neema yako. Siku ile Mungu ukatuambia wako watu waliozaliwa wanatamani kufanya kazi yako, lakini hawakuifanya. Basi Mungu, tuseme nini?
Acha tuseme asante na shukrani. Wewe ni Mungu Yesu.
Tuseme nini Baba yetu? Tuseme nini Mtakatifu?
Baba, tunakuita Yesu, tunakuita Yesu, tunakuabudu kwa sababu unastahili kuabudiwa.
Tuseme nini Mungu wetu? Tuseme nini Mwaminifu? Tuko mbele zako, tuko mbele zako Baba, tuko mbele zako Baba.
Hakuna Mungu mwingine, ni wewe Mungu peke yako. Wewe unastahili kupewa sifa na shukrani.
Twahitaji tukuone wewe tu Mungu, hakuna mwingine, hakuna mwingine wa kuabudiwa, hakuna mwingine wa kushukuriwa, hakuna mwingine wa kuinamia. Hayupo Baba yetu, hayupo Baba. Na ndio maana tunaamua kulipa manauli kutoka upande na upande.
Tukupe nini Bwana? Tukupe nini Yesu?
Acha twende tukutane nasi tumwabudu Mungu wetu, nasi tumwabudu Mungu wetu, nasi tumtukuze Mungu, nasi tumwinue Mungu ambaye anastahili kupewa heshima, utukufu, Mungu ambaye anatufanya tuko leo katika hii nchi ambao watu wanapigwa masasi kila leo, sisi bado tuna pumzi ya uhai.
Tukupe nini Baba? Kwa upendo wako wa kweli, kwa upendo wako wa kipekee, jinsi unavyotulinda, jinsi unavyotulinda Yesu, tukurudishie sifa na utukufu ni wewe Bwana. Yesu, maana unatupenda, maana unatulinda, wewe watupigania, wewe watushindia mengi, wewe watuepushia mengi, kwa sababu tunapolala kabisa.
Katika hii nchi ambao watu wanafanya maajali kila leo, watu wanalia, watu wanadhaliwa, watu wanalia machozi makubwa, sisi bado tuko leo.
Yesu, tunapoingia kwenye magari, tunaposafiri kwenye mali, tunafika kurudi salama. Acha tuseme asante na shukrani kwa upendo wako Bwana.
Mungu, basi tuseme nini? Tunashukuru sana, tunakuabudu tukikushukuru, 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 tukikushukuru.
Yesu, acha tukushukuru, tukushukuru Bwana, ulipotutoa katika nchi za Afrika, umetuingiza katika nchi za ugeni. Acha tuseme asante na shukrani, maana wako wengi kufika hapa
Mambo mengi
Tunashukuru Bwana,
waliofanya gharama za
lakini Baba
tunashukuru kabisa,
kutosha, lakini kuna wengine
unatoa, unaondoa, lakini
tunashukuru Bwana.
hawakufanya hata gharama.
unasema
Kwa upendo wako Mungu umewafikisha katika nchi hii.
usiogope, usiogope, unatushindia, unatuepushia.
Acha tuseme asante, acha tuseme asante.
Baba, tunapata fursa ya
Wengine walipovuka katika bahari, Yesu, wengi walizama
Tuko mahali hapa Yesu,
tunasema asante, acha
katika kwenda katika
tuko mahali hapa,
tukurudishie sifa na utukufu Yesu Kristo.
bahari kubwa, lakini kwa sababu ya upendo wako
tuko mahali hapa Yesu.
Kupitia neema zako na rehema yako tunasema asante.
ulivusha wakimbizi wengi ukawaingiza katika nchi ya ugeni ya Tanzania kwa usalama bila tatizo lolote.
Masia Rabi, Emmanuel, Yehova, ni wewe peke yako, hakuna
Yesu,
Yesu, umewatoa Tanzania,
mwingine isipokuwa na damu na
tuseme nini?
umetuingiza
kondoo
Tunasema unastahili Bwana,
Marekani leo.
vyote vikuabudu wewe.
Acha tuseme
unastahili Bwana.
Hakuna mwingine
asante, acha
Wewe ni
anayestahili
tuseme
mkuu,
isipokuwa
asante na
wewe ni
wewe peke yako Yesu
shukrani, kwa sababu unatupenda.
mkuu Baba yangu, wewe ni mkuu,
mwenye kupita miungu yote, ni peke yako Yesu
Yesu, unatupenda.
wewe ni mkuu.
Pokea
aliyepewa mamlaka ya mbinguni na duniani,
Hakuna Mungu
maabudu yetu, pokea
wewe peke yako Yesu Kristo.
mwingine zaidi yako,
maombi yetu,
Baba, tunakurudishia sifa na
hakuna Mungu
sikiliza
utukufu
mwingine zaidi yako, hakuna Mungu
sifa zetu Bwana, sikiliza
yako Yesu.
mwingine.
sifa za midomo yetu, kama
Tuko mahali hapa Mungu
Baba, tunasema asante,
wana wa Israeli
tukishukuru na kusifu,
fadhili zako ni
walipofika katika nchi ya ahadi,
tukishukuru na
amina na
ndipo
kusifu,
kweli, leo na kesho,
walipokusifu, ndipo
tunashukuru na kusifu,
Alfa na Omega, mwanzo na mwisho,
waliposema, Yesu, pewa
tunashukuru na kusifu.
Mungu wa kupita na kupitika, Mungu msisho na jambo lolote.
sifa, uinuliwe na kuabudiwa, kwa maana fadhili zote ni zako.
Baba, tunakurudishia sifa na utukufu, wastahili Baba, wastahili.
Yesu, tukurudishie sifa na shukrani, kwa sababu ndivyo ulivyo.
Tazama, tuko wanadamu, ijapokuwa tumeyafanya kujua hata pasipo kujua. Baba, tunakurudishia sifa na utukufu,
Watoto wetu watembea huko na huko, watoto wetu wanapelekwa na mabasi kwenda mashuleni bila kujua huko shuleni wanakula nini, bila kujua wanashindaje, lakini kwa uwezo wako wewe wawalinda watoto huko, kwa uwezo wako na kwa upendo wako, Yesu Kristo, wewe unawatendea miujiza.
acha tukutukuze ndivyo ulivyo Yesu Kristo. Acha tukuabudu, acha tukusifu. Masia Yehova, tazama watoto wetu ambao wamezaliwa hapa Marekani watakuwa na maadili mabaya, lakini kulingana na haya yote Baba, utapita kati, utaonekania watoto wetu.
Asante Mungu, kwa sababu sifa zinakuhusu,
Yale yote maadili hapa Marekani utayaondoa.
sifa zinakuhusu, sifa zinakuhusu, sifa zinakuhusu.
Baba, tuna matumaini na tuna imani kwa kuwa kwako kuna majibu. Asante Masia, asante Rabi.
Bunduki zinazolia Ni bunduki za ajabu za kutisha.
Asante Yehova. Umesema kila mwenye pumzi na msifu jina lako.
Utasikia state fulani kumekufa mtu, amekufa na bunduki.
Tuna imani na tuna matumaini.
Utasikia state fulani kumepatwa ajali.
Sio kwa rehema zetu, bali ni kwa neema yako,
Hakuna Mungu mwingine,
Yesu, wengine wamekufa, wengine wamefanya,
ni kwa neema yako Baba, ni kwa neema yako
hakuna Mungu mwingine, ni wewe tu, hakuna mwingine, hakuna
lakini kwa upendo wako wewe unalinda watumishi wako
yanayoandaliwa huko nyuma Baba,
Mungu mwingine.
wanapoingia kwenye gari wanarudi salama.
hatuwezi weza kuyashika, lakini kupitia rehema zako na neema yako unapanchi kila nguvu zote za giza, vikao vya hapa na pale Baba unasambaratisha.
Hata tukushukuru, hata tukuabudu. Asante Yesu.
Baba, tunakurudishia sifa na utukufu.
Tunaingia kwenye mahitaji.
Tuna imani na tuna matumaini Baba utatenda.
Bwana apambane na kila kizuizi cha huduma zake ndani yako. Omba Mungu. Baba, katika jina la Yesu.
Baba Mtakatifu, Mungu wa mbingu
Baba yetu mtetezi wa maisha yetu,
Baba, katika jina la Yesu,
na nchi, tuko mbele zako Mungu,
Yesu, tumesimama
nimesimama mbele
Hakuna mwingine
Baba,
zako.
tuko mbele zako mwaminifu,
unajua
hakuna mwingine Baba,
watoto
Simama Mungu juu yangu,
sio macho uweke ndani yetu.
hakuna mwingine aliye kama
Baba, nahitaji
upambane na kila
Baba.
unibariki,
Unajua
vizuizi
nahitaji Mungu unisaidie.
Baba, tazama mioyo yetu Baba,
vinavyozuia huduma
Safari hii Baba
kuna
zako ndani yangu.
siwezi nikaiweza
baadhi ya watu wengi hapa ambao
kama
mwenyewe, mara kwa mara
Pambana na kila vizuizi, pambana na
tunasimama ili kutetea,
unaniambia kwamba iko nyuma,
kila maadui zangu wote
tukumbuke
wakafuatilia
wanaoinuka kwa
lakini Bwana,
masia
sababu ya kuzuia kazi yako,
kila jambo linaloniinukia
Sasa awezeni
kwa sababu ya kuzuia huduma
nahitaji linyamaze kabisa,
kutetea, kupigania
zako ndani yangu,
tena
Kitabu
katika jina la Yesu
nalikae kimya kwa jina la Yesu.
sasa tunakabidhi
Kristo. Baba,
Mungu, achia nguvu zako
maadui wote
mtoto wako akoteseka
ndani yangu. Mungu,
mikononi mwako Yesu,
amejaa hekima ya Mungu
jionyeshe mwenyewe ndani yangu.
upate kupambana na wao,
tunayatenda
Mungu, nijaze
Baba,
upate
nguvu.
wewe unajua
kupigana nao
tunavuta
Nahitaji Baba
kama vile
kwamba
Yesu,
unijaze nguvu.
ulivyosema
vizuizi ni vingi,
Nahitaji Mungu unijaze
katika Daudi,
vizuizi
nguvu.
tunateta nao
ni vingi Baba,
Nahitaji Mungu unijaze nguvu.
wanaoteta nao, pigana nao na wanaopigana nao, chukua
inayosababisha usifike Baba, tunateketeza na
Nahitaji Mungu unijaze nguvu,
mkuki na upige
tunaomba utusaidie,
kupitia rehema zako na neema yako.
unijaze nguvu,
kwa jina la Yesu.
Naomba
Kila
unijaze nguvu,
pigania
anayetokea ngazi
rehema
Baba, tunaomba
katika jina
nijaze nguvu
utusaidie
simama
zako,
katika jina
kuniwakilisha
katika jina la Yesu.
zimisha kila moto ambao shetani anataka
wale wote ambao walikuwa wanapata maono
Tunaomba kila vizuizi Bwana
kuwasha na uzima kwa jina la Yesu.
jina la Yesu,
vinavyozuia karama zetu,
Moto ambao shetani
tunashinda
Baba, naomba
anawasha juu ya watoto wangu
vizuizi vinavyozuia uimbaji katika
ule ushuhuda
ninauzima Bwana, nikiwa kwenye madhabahu hapa,
jina la Yesu Kristo, vizuizi vinavyotuzuia
imeandikwa watu
lazimisha moto wa shetani,
tusiombe, vizuizi
kwa damu yake
lazimisha moto wa shetani,
vinavyozuia tusitangaze Injili.
kwa ule ushuhuda
lazimisha moto wa shetani,
Baba, tunakemea na kusambaratisha
ile
lazimisha moto wa shetani,
katika jina la Yesu Kristo.
tunapinga na kukataa
lazimisha moto wa shetani,
Pambana na kila kizuizi Bwana
jina la Yesu, jina la Yesu,
lazimisha moto wa shetani,
kinachotuzuia
jina la Yesu, tushinde
lazimisha moto wa shetani
kazi yako.
yako Baba, tunasambaratisha, tunafunga na kuyarusha kwa jina la Yesu,
kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu
Yesu,
kwa jina la Yesu kifo
Kristo aliye hai.
Yesu.
kiondoke.
Baba, naomba
Acha
Asante
kupitia rehema zako na neema yako
uonekane Mungu,
Mungu,
gusa kila
Baba,
kupitia maombi na kufanya
acha uonekane Mungu,
Baba, tazama watoto
kile kilicho
tunabomoa
acha
chako ndani yetu.
kila vizuizi
uonekane Mungu, acha uonekane Kristo,
Asante Yesu, naamini Yesu wewe ni uweza kila kitu.
vinavyoingia ndani ya huduma zetu.
Baba,
Unasema kwamba
Baba, tunaomba nuru yako
kupitia rehema zako
mtoto kama mkate hata pungukiwa,
usimame na kutupigania, usimame na
Yesu Kristo Mwokozi,
atakuwa mkate
kutuwezesha.
shuke
toka juu ya moto ukanyoka,
Baba, pambana na kila vizuizi, vizuizi
kwako Yesu Kristo,
moto ukazimika.
vinavyowazuia waimbaji kutokuimba, vizuizi vinavyozuia wahubiri kutokuhubiri, vizuizi vinavyozuia waombaji kutokuomba.
Nasi Baba tuko mbele zako Baba, tusaidie Yesu, tunaomba Yesu, tunalia mbele zako Yesu, tunahitaji kwako.
Tusaidie Mungu, tusaidie
Baba, pambana navyo
Wewe ndio jibu,
Baba,
Kristo.
wewe ndio jibu la maombi yetu, jibu la mahitaji yetu, jibu la mahitaji
maana kila kizuizi tunavunja na kuangusha
Katika jina la
yetu,
katika jina
Yesu Kristo,
jibu la mahitaji yetu,
la Yesu,
katika jina la
jibu la
tukiwa kwenye
Yesu.
mahitaji yetu,
madhabahu hata
Baba, ni mkono wako
jina la Yesu.
unawaona watoto wako Mungu,
wakutuma moto wa
Tunavunja kila
wengine wametoka
mbinguni
tunaharibu kila
manyumbani wakiwa wagonjwa.
wakuja kuiteketeza kila
tunabomoa
Mungu, nahitaji kwa nguvu
kizuizi
tunasambaratisha
zako waende
kwa damu ya Yesu.
jina la Yesu, hata kukanyaga vunja.
wakirukaruka, waende wakirukaruka, miguri na mapepo ikabaki mahali hapa, bali wenyewe waende wakiruka pamoja na Yesu.
Tunaamini Yesu, wewe ni Mungu liye hai. Tunaamini Bwana unaweza kila kitu.
Mungu tawala na kutawala.
Tunaamini Mwokozi utatenda.
Baba, kupitia rehema zako na neema yako na kwa watoto wako mikononi mwako, yangu tukufu mikononi.
Asante Mungu muweza yote.
Yes.
Tazama, sisi tuko hapa kama vile wana wako. Wewe ndio uliye Bwana wa mabwana, muumba wa mbingu ulio juu ya mbingu zote. Asante Mungu tajiri na matendo yetu, ila tunaomba mapenzi yako Baba uliyoyafanya pale msalabani ionekane mahali hapa, kwa sababu wewe, haya ni mapenzi yako, si mapenzi ya mwanadamu. Tazama, mpanzi mzuri alienda kupanda mbegu nzuri, na yule mwovu naye akaenda kupanda mbegu mbovu. Na kwa hiyo Bwana, ndio hiyo tunapambana nayo, inashuka kwenye makanisa, kwenye wateule wako, kwenye viongozi, hata ngazi za chini. Shetani anapapasa, e Mungu, ili kututeka siku moja tukakosana na wewe. Kwa hiyo Mungu, sisi hakuna mwingine msaada, ni wewe Bwana wa mabwana, uliye juu ya yote, uliyevunja vibambazi Bwana. Asante kwa sababu uko Dokta Bingwa. Tazama mbinu zote za shetani anazozileta katika akili zetu, anazozileta kutuletea udhaifu, anazozileta kuwa na upuuzi, kila kitu kimtungile kukiona kama vile kawaida kawaida, kwa sababu haya yote ni mbinu za Shetani. Asante Mungu wetu, tunahitaji utushindie yote, tunahitaji tunavunja vyote kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ulisema nimewapa mamlaka itende kazi katika watumishi wako, kwa sababu tuko hapa Bwana. Tazama, shetani ana mapambano na watu wako, ana mapambano na kazi zako, ana mapambano na kila shauri njema ya kutuwezesha ni siku moja tukaimbe hosana mbinguni. Shetani hataki, analeta mambo mengi, elimu nyingi nyingi, shughuli nyingi nyingi za nini Bwana? Sisi tumeuza kweli, kwa shetani ametuuzia uongo. Utusaidie kwa sababu mambo ni mengi, shetani anatufungua. Hata wengine watu wanafungwa kwa sababu ya pesa, wengine watu wanafungwa kwa sababu ya pesa, hata wengine wanatumika mpaka siku ya Jumapili. Ameuziwa kweli, yeye ameuziwa uongo. Kwa hiyo yote ni mbinu za shetani, ni vipingamizi. Hata makusanyiko kwetu yanakuwa ni madogo kwa sababu ya shughuli za mwili, na ukasema yeyote ni mapito yanapita, lakini neno langu litadumu milele. Tutaimba hosana kwa sababu tumekuwa washindaji pamoja na wewe katika msalabani wa Yesu Kristo. Saidia kanisa lako, saidia kanisa lako kupitia maombi haya Bwana. Tunajua unatutendea mengi shetani anayoleta kwa Amerika, tupigwe masase na nyumba zianguke za Afrika. Tunasikia haya yote kwa wana wako na wafunulia. Hivi vyote ni vipingamizi ambayo shetani kwa anatuletea kwetu sisi. Na mpaka hapa kwenye mkutano kuna wengine wana wa manabii hawako hapa, wako wazima. Kwa nini? Shughuli za mwili. Kwa nini shughuli za mwili zimewateka? Toa vipingamizi, kwa sababu kwako wewe unaweza yote. Wewe sio maskini, unaweza yote. Muweza wa yote ni wewe Bwana. Asante kuomba kwetu Bwana, kufungue mbingu. Tuko hapa kwa ajili yako. Shusha kerubi na komando. E Mungu wetu, sipeleke raporo yetu, majibu ya kuje iliyo sahihi. Kwa jina la Yesu Kristo, angamiza. Kwa jina la Yesu Kristo, fungua. Kwa jina la Yesu Kristo, tunabomoa. Kwa jina la Yesu Kristo, tunateketeza. Tunaomba njia ya Mungu wetu. Sisi tunasonga mbele. Sisi kama vile wana wa mwanafalme tuko hapa Mungu wetu, kwa sababu wewe ndio maana umetupa thamani kubwa. Acha tukutumikie usiku na mchana Bwana. Amani na baraka yako itawale mahali hapa na pengine popote ambapo kuko kusanyiko la wana wako kama vile tulivyo hapa. Kwa Yesu Kristo tukiomba, amen.
Kongo nchi yetu tunaililia tunapoikumbuka. Oh,
Tunaililia tunapoikumbuka.
Kongo nchi yetu tunaililia tunapoikumbuka.
Oh, Kongo nchi yetu tunaililia tunapoikumbuka.
Oh, Kongo nchi yetu tunaililia tunapoikumbuka.
Oh, Kongo nchi yetu tunaililia
Tata nchi yetu ililia tunapoikumbuka. Kilio chetu ukisikie Bwana.
Oh, kilio chetu ukisikie Bwana.
Atata kilio chetu ukisikie Bwana.
Oh, kilio chetu ukisikie Bwana.
Oh. Kilio cha Kongo, kilio chetu ukisikie Bwana.
Oh, kilio chetu ukisikie Bwana.
Ambia Mungu atimize mapenzi yake ndani ya nchi ya Kongo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunaweka Kongo yetu mikononi mwako.
Tunatu.
Ni kweli ni nchi yetu, nchi ya asali, nchi ambayo Bwana sisi tumezaliwa katika nchi hii, tunaileta mikononi mwako Baba.
Mungu mkano
Wewe ni Mungu ambaye umeweka
Mungu
Kwanza mpaka saa hii
Yesu, sasa tumeleta mikononi mwako
Baba, kumbuka agano zako
Baba, tazama, tumeshuka kunyenyekevu tukiomba toba na rehema,
Baba. Yesu, timiza, timiza
twangoja ahadi zako sasa Bwana.
uwasamehe watu wanadamu.
sasa yale maagano yako
Timiza sasa Baba ahadi zako Yesu.
Tunaomba toba mioyoni mwetu.
uliyoyasema Yesu tangu mababu na
Timiza sasa
Tazama katika nchi ya
mababu
ahadi zako.
Kongo inayokuwa
Timiza
walioishi katika nchi ya Kongo.
hapa na pale, watu kukosa amani.
Bwana kile ulichokisema.
Tunaomba sasa
Timiza
Baba, naomba
utimize yaliyo yako
Yesu kile ulichokifanya,
utimize kila njama yoyote, utimize kila
katika
maana wewe ndiye
mipango yoyote,
jina la Yesu,
unayeweza.
timiza Baba.
Kwa damu na nyama ya
katika jina la
Umesema pito na mwisho
Bwana wetu
Yesu.
wake,
Yesu Kristo.
Baba, utimize sasa
unasema huzuni itageuka kuwa
Yesu
mambo yako.
furaha.
uwezani wetu Kristo Yesu,
Baba, tunaomba toba,
Tunaomba Mungu utimize,
maana
tunaomba toba Yesu Kristo,
utimize
ulivusha wana wa
tunaomba
zile
Israeli
toba.
agano zako ambazo
Wana wa Israeli
toka
umezisema
unatembea,
Kanani
wewe utatenda, wewe
wanashuka kwa unyenyekevu wakiomba
ukawapa nchi.
utaponyesha nchi, wewe
toba,
Baba
utaleta amani ndani
maitaji yao
Yesu,
ya nchi.
utajibu.
Maana umesema
unasema kwamba
Kwako Baba kuna matumizi.
kupitia manabii wengi,
ikiwa watu
Baba,
manabii wa
waomba
tunatembea
kutosha,
Bwana,
Kongo mikononi mwako, unasema
wewe unasema kwamba utatenda.
wakiomba na
utimize, utimize
Sasa Bwana,
kutafuta
Masia, utimize Baba,
tumeanguka kifudifudi kwa sababu ya nchi yetu ya Kongo.
uso wako na huku watu wakinyenyekesha
utimize Baba,
na
Tunaomba Baba sasa,
tunaomba utimize,
kuacha dhambi zao, wakiomba,
timiza, timiza, timiza Bwana.
timiza, tunakuomba toba,
Baba uliko mbinguni
Oh, haleluya.
timiza Baba, timiza Baba, huzuni itageuka kuwa furaha.
unasikia na utakuja kuponya nchi yako.
Timiza tukiomba toba
Nasi Yesu tuko
Tunaomba Yesu
kutoka moyoni mwetu.
hapa
sasa kuleta amani.
Tumeanguka
tukiomba Bwana
Tunaomba
kifudifudi Baba,
utimize
Yesu sasa
tukiomba
kile ambacho Bwana
utimize kuleta
toba katika
umeahidi kwetu.
amani.
nchi ya Kongo,
Yesu tusaidie,
Timiza sasa kuleta uponyaji ndani ya
kunamwagika
Yesu tusaidie,
nchi yetu ya Kongo.
damu za wanadamu,
Yesu tusaidie,
Timiza Bwana kuleta amani.
zinamwagika kilio, na kuna wana
Yesu
Timiza
wako
tusaidie.
Yesu
Asante Mwokozi,
wanakulilia usiku na mchana, wanategemea kila jambo lako
kutuondolea vita ndani ya nchi yetu.
asante kimbilio yetu, maana
kutoka kwako, hawalali,
Asante Bwana.
imeandikwa, wao watakuja na magari na farasi na wapanda farasi, lakini sisi
wanakesha, wanafunga, wanategemea kwa siku moja watatimiza katika nchi ya Kongo. Baba, tunaomba
Asante Yesu.
tutasimama kwa jina lako Yesu.
toba, tunaungana nao,
Asante sasa kuleta
Yesu, tutasubiri Bwana, jina lako litukuke, mapenzi yako yatimizwe, ufalme wako uonekane, Baba yetu.
tunashirikiana nao tukiomba toba kutoka moyoni mwetu. Timiza katika nchi ya Kongo, utimize Yesu Kristo, utimize Masia, utimize Yehova tena Mungu aliye hai.
Asante maana unasema tuombe bila kukoma ili haja zetu zipate kujibiwa.
Timiza Baba, timiza kupitia rehema zako na neema yako, timiza Masia, pito na mwisho wake Baba,
Tunaamini Bwana wewe ni Mungu usiyeshindwa, Mungu usiyebadilika, utakwenda kuwa jibu la mahitaji yetu.
timiza Baba, jibu katika nchi ya Kongo
Asante Kristo, asante Mwana Masia, asante Mwana Masia, asante Yesu.
kupitia rehema zako na neema yako. Kwa sisi wenyewe hatuwezi weza.
Wewe ni neno ambao ulikuja kufanyika mwili kwa ajili yetu.
Baba, umesema maombi ya mwanadamu
Neno
nchi
ni
ulifanyika mwili kwa ajili
yetu ya
silaha,
yetu.
Kongo.
maombi ya mwanadamu,
Neno ulifanyika mwili kwa ajili
Tunaililia
maombi ya
yetu.
Bwana,
Kristo ni silaha.
Neno ukakubali kuteswa kwa Baba yetu.
tunaililia na kutoa
Umesema ombeni, ombeni
Tunahitaji Baba
machozi.
mtapewa.
utukombolee nchi.
Yesu,
Baba, tunaombea nchi yetu ya
Timiza
tetea nchi yetu.
Kongo,
mapenzi yako Bwana.
Yesu, leta
pito na mwisho
Timiza ahadi
amani ndani ya
wake Baba,
yako ina.
nchi yetu.
tunataka tuiokoe
Tunaamini na
Tetea
katika nchi yetu Baba,
Masihi wewe ni Bwana.
sasa nchi Bwana ya Kongo.
utataka Baba, ulishuka kuzimu
Tunaamini na Masihi wewe ni Mungu.
Tunaomba amani Kristo,
Wewe ndiye mfalme wa wafalme.
kufungua watu wote waliofungwa,
tunaomba utimize sasa kuleta
Tunaomba utimize ahadi
tukiomba toba Baba
amani
yako kwetu.
kutoka mioyoni mwetu Baba, utimize
katika nchi yetu
Nchi ya Kongo Baba,
katika nchi ya Kongo, komboa
kwa damu ya Yesu
hii nchi ya
nchi ya
Kristo,
Kongo Baba mikononi mwako
Kongo Baba, komboa nchi ya Kongo,
kwa damu ya Yesu Kristo.
Baba, mikononi mwako.
uiweke mikononi mwako Yesu Kristo.
Asante Mwokozi, asante kimbilio, asante Bwana.
Baba, tuna matumaini kupitia rehema zako na neema yako utatenda na utatimiza.
Tunakushukuru Baba, mfalme wa mbingu na dunia. Asante na shukurani, sababu wakati na saa kama hii tupo mbele za uso wako tukikumbuka lile neno lako ulilolisema kwa Zaburi ya 127, ukasema ya kwamba mtu yoyote anapolinda mji, wewe usipoulinda anafanya kazi bure. Mtu yoyote anapochunga mji, wewe usipouchunga anakesha bure. Baba, tumekuja mbele za uso wako. Tazama nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo jinsi ilivyo sasa. Timiza mapenzi yako, timiza ahadi yako. Wana wako wanalia usiku na mchana, hakuna suluhisho. Wafanya siasa wamefanya mbinu, hakuna suluhisho. Wenye nguvu, wenye mamlaka wanafanya juhudi zote, hakuna mamlaka. Sasa Baba, tumekuja kwako, tumenyoosha mikono yetu mbele za uso wako. Mkono wetu wa kushoto unasema kwamba sisi hatuna nguvu, hatuna uwezo, hatuna mamlaka, na mkono wa kuume unalia kwako, njoo sasa ututendee. Mwenye nguvu, mwenye uwezo, mwenye mamlaka ni wewe, kama vile alivyosimama Musa mlimani aliponyosha mikono. Njoo sasa Baba, tutendee. Saidia nchi yako, saidia watu wako, saidia harakati zote zinazotumika. Kabla misingi ya ulimwengu itakuwepo, ulijua nchi ya Kongo, uliifahamu, uliitambua na watu wake. Na sasa leo damu za walio wako zinamwagika usiku na mchana, inaitwa leo nchi ya machinjio. Twende wapi? Tufanye nini? Tufanye nini? Njoo Baba ututendee, timiza ahadi zako. Una ahadi na nchi ile, una ahadi na watu wako.
Asante sababu utatenda, asante sababu utatuwezesha. Tukikumbuka siku moja ulipokuwa na wana wako katika ile bahari ya Galilaya, mawimbi yakatetereka, mvua kali, pepo, wanafunzi wakaanza kulalamika, twende wapi? Tufanye nini? Lakini mmoja wao akakumbuka, mwalimu yuko hapa, tuko na mwalimu hapa. Mwalimu amka, kwa nini umelala wakati tunataka kuangamia? Alipoamka tu akakemea upepo na bahari ikatulia. Nasi leo Baba, njoo sasa, tumekuamsha sasa kwa sababu ya nchi ya Jamhuri ya Kongo. Amka sasa, uitazame, uione, kemea pepo mbaya, kemea pepo mbaya, kemea hali ambapo amani yako itutendee, amani yako itusaidie, amani yako iwe na watu wako. Tunajua hakika maono haya yamekuja kwa sababu kama vile alivyosimama Nehemia katika nchi ya Babeli, alitazama nchi yao, alitazama watu wake, ndipo wana wako wa manabii wameona ya kwamba watazame walikokulilie nchi ya Jamhuri ya Kongo, watu wawe na amani. Timiza kazi yako, timiza malengo yako. Asante sababu kwa tunakubariki ni kwako mchana wote wa leo. Tumkabidhi Baba nchi hiyo upate kuitendea na watu wako wapate amani, na ulimwengu useme ni Mungu yupi, ni Mungu yupi ambaye amefanya hivi. Kama siku ile manabii wa Baali walipokiri Mungu wa Eliya, nasi Baba tunaamini utatutendea, utatimiza ahadi yako kwa watu wako. Tunakushukuru sababu neema yako yatosha katika nchi ile na watu wako utawasaidia. Ni katika jina lako Bwana na Mwokozi wetu, amen.
Acha nikwambie, acha mazoea, ni muda wa kuomba Mungu. Acha kugusa simu ukiwa huu ni muda wa kuomba Mungu. Funga macho yako, acha kuangalia mwenzako mahali alipo. Ni muda wa kusema na Bwana, ni muda wa kusema na Mungu. Tumwachie Mungu nafasi ya kusema na sisi ndani ya mkutano huu. Tuache mazoea kabisa. Tunaingia katika hitaji la tatu. Linasema Bwana atufunike kwa mkono wake katika nchi hizi za ugeni. Mungu, moto wako uniutumie, ninangoja nguvu yako. Nipe, nipe na uzima na upendo wako unijaze, e Mwokozi wa teketeza, teketeza yote usiyo ya ndani, safishe katika na kiburi, na kiburi changu kipige tena unioshe, Yesu niwe safi. Unilinde, unilinde Yesu sikuache.
Yesu. Teketeza, teketeza yote usiyo yapenda, nisafishe. Asante Mungu. Asigonge tutakalo Mungu uje tena unioshe. Yesu ni Yesu. Omba Mungu, omba Mungu, Bwana atufunike kwa mkono wake katika nchi hizi za ugeni.
Haleluya.
Baba, katika jina la Yesu,
Takatifu uliye muumba wa mbingu na nchi,
Baba wa kuita na kuitika, tuko katika nchi ya ugeni, nchi ambayo
e Baba tuliye kwa nani? Hakuna mwanadamu aliye na uwezo.
ina mambo mengi.
Wewe uliyetuumba
Yesu,
ndiye uliye na mamlaka yote,
tunaomba tufunike kwa mkono wako.
na ni wewe ambaye sisi tunaweza kuliomba.
Baba, tufunike kwa mkono wako katika nchi. Tuko katika nchi ya ugeni.
Tufunike Baba.
Yesu, tunaomba tufunike.
Umeona nini katika nchi ya ugeni?
Funika huyu baba, funika huyu mama, funika huyu kaka,
Umetaka Baba,
funika huyu kijana,
ona sasa
funike, funika familia yangu, funika watoto wangu, funika mke wangu, nifunikwe na wewe Mungu, funika baba yangu,
tunauawa Baba, ngozi nyeusi
funika familia yangu, mkono wako tufunike Yesu.
tunaonekana tuna thamani,
Marekani
sheria zilivyo,
ambayo imejaa vituko, Baba, tunaomba tufunike.
unakuta tunapigwa risasi.
Magonjwa ya aina yoyote katika familia yangu Baba, nakataa
Haleluya. Yesu, tufunike kwa mkono wako Baba.
Serikali ya Marekani inatambua hilo.
mipango ya kuzimu pamoja na nguvu zote za wafumu na wachawi
Yesu,
Serikali ya Marekani
mateso na mateso yamekuwa yamejaa.
ndiyo imesimamia haki za binadamu.
Baba, tufunike Kristo.
Marekani
Tunapotembea katika barabara ya Mungu, unakutana na
kutosha kutoka kwako
na viongozi wa Umoja wa Mataifa,
makesi. Oh Baba, tunaomba tufunikwe
kwako, kila nguvu zote za giza,
lakini tukio kama hizi hazina utetezi.
wewe. Wengine vijana wamefungwa, wengine wako mahabusu.
mateso ile yoyote inavunjwa,
Wengine wameuawa kwenye masoko.
Baba, tunaomba tufunike kwa mkono wako.
inaangamizwa. Heshima la Bwana atapoza kupitia mamlaka
Ah, Yesu, simama Mungu kwa taifa lako.
Baba, haujatuleta huku tuje
mwenye kupita miungu yote.
Simama kwa taifa hili, simama kwa taifa hili, simama kwa taifa hili.
tuuawe. Hapana Baba, tetea wana wako, utufunike Baba.
Baba, tunaomba tufunikwe na wewe mkono wako Kristo.
Alipotupa katika kisima cha alipotupa katika upango wa simba akaonekana na
Asante Baba, asante Yesu.
Mungu wetu,
hatia.
Majaribu yamekuwa mengi, ukienda hospitali majaribu ni mengi,
ninaamini iko siku moja
Tunaomba tushinde, tuepushie
mtu mweusi atakuwa na thamani,
ukitembea barabarani majaribu ni mengi,
hakimu tosha na pekee yako Yesu Kristo.
maana mipango yako haijulikani na wanadamu.
ukifanya matukio majaribu ni mengi.
Tazama shetani
Watoto wetu wanachukuliwa pasipokuwa na sababu.
Siku moja Afrika itakuwa ya thamani.
kufupisha maisha ya wanadamu, lakini hakimu tosha na pekee yako Yesu Kristo.
Baba, tunaomba tetea Yesu, tufunike kwa mkono wako
Siku moja bara ya Afrika itakuwa ya thamani,
Kitabu cha Mathayo, kila pande
Bwana.
na kila mwanadamu atatamani kuishi Afrika.
Linda hata watoto wetu,
Ni siku isiyojulikana,
linda hata ndoa zetu.
imefungwa, iko kwenye mabano,
Baba, tunaomba tufunikwe na wewe.
lakini Baba unaitambua hiyo siku.
Unakutana mandoa za watu wengi, ndoa za watumishi wengi ndizo zimekuwa nyingi, mateso yamejaa kwenye ofisi za mapolisi hapa Marekani.
Asante. Wakati mwingine tunajiuliza kwa nini tuliumbwa kuwa weusi?
Tunapoviona kwa macho yetu
Tunakuwa na maswali mengi, lakini Baba yetu na makusudi yako ya sisi kuundwa kuwa wa ngozi nyeusi,
Mpaka mapolisi wengine wanaanza kushindwa kusuluhisha. Baba, tunaomba ingilia, ingilia kati Yesu familia zako.
Mungu maitaji yetu Baba, ambayo tunajizoeleka kupitia neema zako na neema yako Baba
maana wewe ndiye muumba anayeumba.
Haleluya.
Takatifu Yesu Kristo,
Utufunike Baba,
na damu yako ilikuwa pale msalabani.
Tuko Mungu.
Baba, onekana Baba,
utufunike mwamba.
Yesu ukomboe Kristo.
udhihirisho wako uzidi kutenda kazi na mamlaka yako uzidi kutenda
Napokuwa tukiendesha gari,
Baba, simama
kupitia neema zako na neema yako Yesu Kristo. Baba, tazama tunapoishi,
tetea ulimwengu,
ukishikwa,
kuna vikali hapa na pale ambavyo
makesi na makesi
mtu mweusi hatutembei,
kuviona kwa macho yetu Baba, hatuwezi kuviweza Baba.
Baba, katika ndoa za Wakristo, katika ndoa za watu wako.
akiwa wakuwa mzungu.
Onekana Masia, Onekana
Yesu, Watoto wetu wanachukuliwa pasipokuwa sababu.
Wanajua la kufanya. Yesu wangu,
yako, neema yako onekana.
Watoto wetu wanabebwa tu.
Ya Baba,
Baba, tunaomba
ututetee Baba.
onekana kwetu Baba, tutaenda wapi Baba?
uturehemu. Baba, tunaomba tufunike kwa mkono wako.
Kesi nyingi ziko kwenye koti
Yesu hayakukuwa yoyote.
Mikono yetu Baba ni mitupu, hatuna dawa yoyote
za Waafrika.
Yesu wangu,
mikononi mwetu, bali Baba
Tetea, simamia kesi hizo zote zilizo kwenye mahakama Marekani, kila state za wana wako,
leo imekuwa mtoto akipelekwa nje, anakamatiwa na mapolisi na hautajua mtoto kapelekwa wapi, anaenda
onekana
tetea.
kulelewa sehemu isiyojulikana. Baba, tunaomba funika watoto wetu, funika nyumba zetu Papa.
onekana Baba, onekana mwana wa Mungu aliye hai, onekana Mungu wa Isaka na Yakobo, onekana Mungu wa kufa na kufufuka, onekana amina na
Hatutaishi huku Marekani,
El Shaddai,
kweli, onekana Yehova Shara, mwana wa Mungu aliye hai, onekana.
usituachilie Baba,
Jehova Jireh.
Tunakuita, tunakuita ili onekane, ujibu mahitaji yetu Baba.
utufunike, maana tunaona magumu,
Baba, tuna matumaini kupitia rehema zako na neema yako, utatuonekania Yesu Kristo Baba.
siku changamoto nyingi sana.
Usipoonekana kwetu Baba, tutaenda wapi?
Tunakaa chini tunatafakari maisha ya Marekani na shida zinazotokea kutukumba,
Usipoonekana kwetu Baba, tutafanya nini Baba? Tunahitaji udhihirisho wako ili kutenda kazi. Jicho lako linaangaza kila mahali pote tunapokuwa utakatifu wako Baba.
lakini Bwana tunakuachia
Tunakuita, tunakualika Baba, jibu mahitaji yetu Yesu Kristo, jibu mafresha mapito na mwisho wake Masia.
utufunike.
Jibu.
Lord God.
Oh,
Ikanya mobe masoka mole moto etela lusuku olusuku. Tana bele obe e ombe. Hete tatole oete wa mwitu abo tumina bo sochu sochu.
le seconde tutte.
Tole bino vitole lombaka lwacho bengena e o. Okanyibwe maka. Tole mo ochwa mbele yobe. Nishi elecha bobe bana bose bohila ochino mbo ocha ono omalo mobe mabo. Tato na basha kuilinda bechu bobe. Lole minyaka yole mumato akuzimu aololele ete o ochile munyaka mbala kabisa. Tato na basha tata, tato na basha bechu. Tole mwilelelela ole ochobengene. Tole mwilelelela ole ochobengena. Ngao nalola yeto mikenge na mishinga etole mochumbia. Tole na yona tuitira ya masoka na imo yose. Ochobengena mwene obe. Otolendelele, otokobe ele. Otokobe ele mwene ombe. Amochunga na beto bibonde. Otolendelele mwene ombe. Ose otona nyatela, yose etona oma. Bolenda bobe. Bobe amochunge netu. Tolo toshika, tolo tolelela. Anga ona tolelela, tonaoma. Anga ona tolelela mwene ombe, tonaoma. Oto wateleje. Oto wateleje. Obeneto. Obeneto lo iado. Obeneto ekolo. Obeneto nchoba. Obeneto busuku. Beto bana oso bali muya banyatela. Tata obobo obolenda. Obe amochunge neto. Minyaka ile mukumba mwingona bino bise. Tele minyaka inatenjwa. Ose wasangana naho. Aya bibyo ngobe ombe tole mwinganake.
Etole mona nsoshi walama otokwateleche tomanye iyana mole lombaka ube ilwe tolwala lwa makala washitotendele mwakole lombaka etabibi mwingina jina la Yesu twabo. Amen.
Hitaji la mwisho linasema Bwana aokoe mioyo iliyotekwa na nguvu za shetani. Tutazame kule mbele, asubuhi inakuja, tuamini Mungu wetu atafanya kazi yake, kufukuza mashetani, kumiliki nchi yote. Tutashinda tukiomba, Mungu atatusikia. Tutashinda, tutashinda tukiomba, Mungu atatusikia. Tarumbeta, tarumbeta lina lia, tuamke sote sasa. Mungu wetu anataka sisi sote tutaka, kila mtu awe safi katika kanisa la uliache, uliache nunguniko, utapata nguvu. Uliache nunguniko, utapata nguvu. Imba, imba ninyi watu wake, Bwana yu pamoja na tutashinda majaribu kwa uwezo wake yeye. Twende, twende tumuhudumie kwa kumpa mali yetu, hata roho na akili zimtumikie, hata roho na akili zimtumikie. Watu wengi hawajui njia ya kufika mbinguni. Wamekuwa wamefungwa kwa mikono ya shetani. Twende, twende tukawatafute, tuwavute kwa Mwokozi. Na kuomba, na kuomba, na kukesha hata kuja kwake. Na kuomba, na kuomba, na kukesha hata kuja kwake. Bwana okoe mioyo iliyotekwa na nguvu za shetani. Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Baba yetu na Mungu wetu
Yehova, niwe pekee yako tunakuomba Masia yetu, tunakualika Masia
Baba, katika jina la Yesu Kristo,
aliye na
Yehova,
ni muda Baba wa kuwakilisha mahitaji yetu mikononi mwako.
uwezo wa kuokoa miili ambayo imetekwa na huyo mwovu.
Hitaji tunaloliwakilisha sasa Baba, tunahitaji Bwana
tende onekane
Tunaye mtaji wetu
uokoe kila moyo uliotekwa na nguvu za shetani
Baba, tazama, okoe mioyo ya wanadamu Baba,
anayetuita kila itwapo leo,
katika jina la Yesu Kristo.
wewe peke yako ndio unajua siri za sisi wanadamu.
Baba,
anatuita yeye ni simba angurumaye,
Baba, naomba uonekane, okoe mioyo ya wanadamu, iokoe mahali
tunaomba uokoe.
atamsamehe.
ilipo kupitia neema zako na neema yako, okoa mioyo ya wanadamu,
Baba, tunaomba okoa.
Bwana, tetea wana wako,
okoa Baba.
Okoa kila mioyo iliyotekwa na nguvu za giza.
Tunatuma malaika Mikaeli Baba aende kuokoa mioyo ya
Okoa kila mioyo
damu za wengi
wanadamu kupitia neema
iliyotekwa na nguvu
zimepoa,
zako na neema yako, ili arudi
za kuzimu katika jina la Yesu Kristo.
wengi wamejeruhiwa,
Kabla tukingaliki tumboni mwa
Yesu, tunaomba
Baba,
mama yetu,
uokoe
uliowaita wameanguka,
lakini shetani ni mwivu, anateka watu kugata pasipo kujua.
katika jina la Yesu Kristo.
Lakini Mungu mwenye rehema na
uliowaita
Mioyo yetu inatekwa na nguvu za giza.
yeye peke yako Baba tu, malaika mmoja
Baba, tunaomba
wameanguka. Bwana,
aliyekuokoa mioyo ya wanadamu iliyotekwa
fungua, tunaomba fungua
ndugu
na shetani.
Bwana, tunaomba
zetu
Baba, tazama kuna
tupiganie Yesu,
tunawafahamu,
wanadamu wengi Baba waliokuwa na upande wa kiume
tunaomba tupiganie Yesu.
watumishi wako
wakikuomba, wakishuka kunyenyekea, wanasikiliza
Dhambi za sirini zimeiteka mioyo yetu.
wengi mwisho wao
Baba,
maombi kutoka
umekuwa
tunaomba
kwako,
mbaya,
peke yako Yesu, tunaomba ututetelee, tunaomba ututetelee Kristo,
wanapata ufunuo mzuri kutoka kwako. Lakini shetani zote njama ametuteka, ametukata.
lakini mwisho umekuwa mbaya.
Baba, tunaomba ushuke leo kwa jina la Bwana wa Mungu aliye hai, unganishe hizo zote nyaya ili wapate
tupiganie Bwana katika jina la Yesu Kristo.
Tuko vitani,
kusikiliza maono ya kutosha kutoka kwako, wapate
Wewe ni Mungu mwenye nguvu,
tuko
ufunuo
Mungu unayeweza na
vitani Baba,
kwa kuwa Baba utakomboa, utawakomboa kwa kutajibu, utatenda,
mwenye Okoa Bwana watu wako katika jina la Yesu Kristo.
tafuta watu wako
utaonekana kwa kuhitaji kila mtu
Watu wako wamesafiri
waliorudi nyuma,
yeyote akutumikie, akutazamia wewe.
kutoka steti za mbali kwa sababu Bwana wanahitaji
Na ndio maana tuko hapa Baba, tunaomba ushuke
mili imepatwa na
Bwana wewe kuonekana,
Baba, rehema na
madhaifu,
wewe kuonekana Yesu.
neema kutosha kutoka kwako, tuna matumaini,
Mioyo yetu imetekwa na nguvu za giza, mioyo yetu
madhaifu ya kiroho
utaonekana.
imetekwa na nguvu za shetani, mioyo yetu imetekwa kwa nguvu za magonjwa, mioyo
kulingana na matatizo mbalimbali za kifamilia,
Baba, mambo yako
yetu imetekwa kwa
ndoa.
anasema wapi na wapi nuru na giza.
nguvu mbalimbali, mioyo yetu imetekwa kwa nguvu za uzinifu, mioyo yetu
Ndio Bwana anasema anakupenda wewe,
Bwana
imetekwa kwa
lakini moyoni
tuangalie
nguvu za uasherati, mioyo yetu imetekwa
mwake Baba anawazia mabaya, ana mambo mengine
ndugu zetu
kwa nguvu za ulevi,
anayotenda,
ambao
mioyo yetu imetekwa
anapata
wajakuwa jina lako,
kwa nguvu za kudanganya, mioyo
lakini
ukutane na wao katika
yetu imetekwa kwa nguvu za kulewa.
mwenye rehema
familia,
Oh Yesu,
Baba, naomba Baba,
katika jamaa zetu,
tunaomba Baba, simama kwa ajili ya kutuokoa,
koa koa Yesu Kristo,
katika koo zetu, katika makabila
simama kwa ajili ya kutupigania.
okoa kupitia
yetu,
Yesu, tumetekwa Bwana, tunaomba Baba yetu
makaburi ya neema yako, okoa Baba leo kwa jina la Bwana Mungu aliye hai.
jane na wote ambao
tuondolee Kristo,
Baba, tukichunga
hawajakubali Yesu Kristo
tutoe katika mamlaka ya yule mwovu shetani.
tukiomba rehema,
Baba, tumefungwa.
kuwa Bwana na Mwokozi
rehema, uokoe pepo
Kristo, tunaomba peke yako,
wa maisha yao.
za pombe, pepo za pombe
simama Mungu, uwezeshe kila mmoja
Kutana
wa vijana
katika jina la
na watu mbalimbali,
waliofika Marekani wanajichanganya na pombe, pombe, pombe.
Yesu. Baba, tunaomba peke yako, tenda makubwa na maajabu. Wengine wametekwa kwa Bwana, wametekwa kwa njia ya
Shetani anateka watu kwa vilewe. Baba, naomba uonekane
kutana na wao
pombe tu, wengine wametekwa kwa njia ya
Masia, watu waliokunywa pombe wa vijana
wale wanakana
kudanganya, wengine wametekwa kwa njia ya uongo,
bila tia, na wanakwenda
hata
wengine
kumtumikia Mungu
ukitembea ukimshauri
wametekwa kwa njia ya kutokulipa madeni za watu, wengine wametekwa kwa
Masia. Watu kama hao Baba, naomba waokoe,
unaonekana.
njia Bwana ya kukuibia.
waokoe. Wametekwa na shetani kujua na pasipo
Yesu, Yesu,
Kutana na wao kama
kujua, wanajihusisha na mambo ya vilewe, na hapa ndio maana anasema wanakutumikia wewe Masia.
Yesu, rafiki wa kweli. Baba, tunaomba peke yako, simama, simama
Baba, rehemu watu Baba, uwasamehe,
kutana na
Kristo kwa ajili ya Yesu.
uwarehemu Masia, warehemu Baba, warehemu Masia,
ili waamini
Utuwezeshe, tupiganie katika jina la Yesu Kristo.
warehemu Masia, warehemu Baba, bila mamlaka yako kuonekana Baba, machozi tazama naomba warehemu Baba, wasamehe,
Yesu, tumetekwa na nguvu za giza, tunaomba Bwana ondoa, tunaomba Yesu okoa mioyo iliyotekwa na nguvu za giza
tumenaswa,
wasamehe Mungu, wasamehe,
katika njia mbalimbali,
hatujitambui
warehemu Baba.
katika njia mbalimbali,
tuko wapi,
Wengine wanadamu, wengine
katika njia mbalimbali, katika njia za uzinifu,
hatujitambui,
wanatembea na mairizi mioyoni mwao, wanasema sema ni
katika njia za uasherati.
hatutaki
vita vya kukinga yao
Mioyo yetu hususani sisi vijana
maisha yetu ya wokovu,
mairizi, na mdomoni wanasema wanapenda Mungu.
tumetekwa katika njia hizo. Mioyo yetu sisi vijana
hatufanye tathmini,
Wapi na wapi Mungu na mashetani?
tumetekwa katika njia za tamaa.
Wapi na wapi Baba?
tumekwisha kuwa
Wapi
Mioyo
wapi
kama Baba na warehemu Baba, hapo
yetu sisi wazee tumetekwa katika njia za
na pale ambapo
wapate
uchawi na
Bwana
ndio wanasema
ulozi.
alituacha
Oh Yesu,
wanapenda Mungu, lakini mioyoni
na bado tumesimama pale.
mioyo ya ndoa, ndoa zimetekwa
mwao munajaa mairizi, munajaa machale,
Ndoa
katika mioyo ya kusambaratikana
eti machale ya kukinga mili yao.
za wana wako,
katika jina la Yesu Kristo.
Baba, warehemu watu kama hao Baba, usitumikie
Zote ni nguvu za giza Bwana.
matatizo mbalimbali
Mungu sio mwamvuli, Mungu sio umbrella.
Asante Bwana, tunaomba utuokoe katika
Aseme Mungu ni mazoea,
katika ndoa za Wakristo,
nguvu za giza, tuokoe
unafanya mambo yako ya giza.
katika ndoa za
katika mikono ya shetani, okoa hata ndoa zetu Bwana ambazo zimetekwa na nguvu za giza katika jina la Yesu Kristo.
Aseme unasema kwenye mdomo wako unapenda Mungu, wewe ni mashetani. Baba, warehemu watu kama kuna matumaini warehemu Yesu Kristo, uzidi kuwasamehe Baba, warehemu Baba, warehemu Yesu Kristo Mwokozi,
Uokoe Bwana, tuondoe katika mikono ya huyo mwovu, tuondoe katika mikono ya wachawi ambao wametuteka Bwana.
warehemu Baba, warehemu Baba, warehemu Yesu Kristo Mwokozi.
Tunaomba Kristo tuondoe huko katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu. Tunakaa
Ombe yetu yalama,
Yesu.
ombe mchunde wa bachunde, ombe wa onjile mlanga msengo etakana, obi ombe yetu, obi ombe yabala bamwacha, obi ombe inose, obi ombe inose. Tata mbasha wa byose, tola tole mochoshe ile tameto mahitaji mngana mobe maboo. Lumbaka twamona bechubo bene ombe tatuna basha. Iyatuma tata twachombele yobe. Ibo obe mbasha wa byose, otobashishe ombe yetu. Lumbaka obi ombe yetu, wa unjile mlanga msengi ube. Mangu mawamonile mlanga msenge alo batata. Twalo Minembela bobe bosho walolota mwenda wanyema ombe yetu wana chochwale ilanga msengi waikana nobe ombe yetu. Tata totende e mwana wa Mungu obi ate ale mwi ono isombela watonyonyi ombe yetu. Tata lola jile mochoshi eleta mitema ya babe bana mwingana mobe maboo. Tata lola biyakongwa na ujumbe welonga mwami wetu. Ona bashito watelecha ale beni mwana wa Mungu mbele esetu achwa mbele. Tata lola tumwamwana batu bale mokondana ba achano ba achana. Balomyano balomyana ombe yetu byabele ole mwana wa Mungu. Lobu wamonine ni bwa Adamu tani yana wimwene. Wana mlondela mtu waikana na akete mbachana Eva tata. Lakini ono tole mwami tole mocho mwana byashaikana ombe yetu. Yatono tole mocho shieleta yetu mitema mwingana mobe mabo ombe ya ikolo. Sangana na beto bana mwami. Sangana beto bana banlome. Sangana na beto bana bamachi ombe yetu. Bamanyini bobi ombe yana bene bene. Sangana na yabo mitema mwana wa Mungu. Lola bamange bale mosolama onde Yesu. Obwatendile nibo toya mwikolo na beto bana. Tata toya na bobilengo beto sangana na yetu mitema. Sangana na tata ole mwami. Sangana na ma ole Yesu. Amanye ni bobi ngela na bene beni tocha o obe mwikolo. Mwami wetu ole ole tata. Sangana na yetu mitema mwami. Twabe esi yose na Marekani mwingana mabe mabao. Lola batu bale mu Yesu. Lola bamwito byale mukoma batu. Tatona basha betuna bene mwami. Twalobe mwami wa bami. Osangane na yetu mitema. Okowa yetu mitema mwami manyowe. Ibolo mulusungu twayomonana na bobe bosho. A ombe yetu ole olehe. Ombe yetu tuwateleche. Mitema yetu mukongwa na utumbi pembewe longa tata. Lola bamanga taba ele mumanya obe. Wamwana le mdobonga lakini boete kwa mwakanya. Wamwenye misayo ya sonata ale nayo mwami. Bosobe ana bibyo. Ona bashito bashishale beni. Alobe Yesu okowa yetu mitema mwami. Twawacha nibo Yesu toshitole elele. Twawacha nibo Yesu tuwatelecha. Lumbaka lomo lusungu twayomonana nobe. Twawacha nibo ombe yetu. Oba muchunge neto. Mango mose mabotu bulamu. Toshito olele tola elele mbako ombe yetu. Wingana jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu tole mwana bibyo. Amen.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, utusamehe makosa yetu kama sisi nasi tuwasamehavyo waliotukosea, na usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Mpigie Yesu makofi makubwa. Mpigie Yesu makofi makubwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Amen, amen. Lile uliloliona umuone, ona hii meza. Lile ambalo umeliona, ona katibu atalisema hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia wale watu wakienda baimanicho tena ujumbe wao bili mwana katibu, isiyo ujumbe ya kuharibu kanisa. Amen. Ikiwa unahitaji kusimama hapa mbele kusema ujumbe ambao Mungu amekupa, usiwe ujumbe wa kuharibu kanisa, uwe ujumbe wa kujenga kanisa. Hapo tutakuruhusu useme mwenyewe hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama ni ujumbe mwingine, tunaomba umuone katibu. Niwashukuru sana kwa uvumilivu ambao mmeufanya wa kuombea mahitaji. Bwana atubariki sisi sote. Haleluya. Tunaomba waimbaji watupatie wimbo mmoja. Waimbaji watupatie wimbo mmoja. Kwaya, group tupe wimbo. Group tupe wimbo.
Wapigie waimbaji wetu makofi makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu ana ujumbe mkubwa mzito ambao amekuja nao kutoka state ya mbali sana, Idaho. Idaho. Wametembea kwenye ndege tu masaa 10. Ni mzigo wa Mungu ambao anao kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Sasa hapa kuna daftari hapa. Hizi daftari tutahitaji mtu mmoja agawe angalau makaratasi ya kutosha, watu waenee, kila mmoja aandike ule ujumbe wa Mungu ambao umekuja kwa ajili yetu. Hizi kalamu hazitutoshi, lakini tutahitaji wewe mwenyewe angalau uangalie namna gani utajiongeza ili kupata kalamu ya kuandika ujumbe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimkaribishe Mzee Kalenga, Mzee Kalenga kutoka St. Louis, Missouri kwa ajili ya kushukuru. Isiwe mrefu, ikiwezekana hata sekunde, dakika. Karibu.
Abachangiwe. Ine sio shukuru. Notendele mwikambo lile Biblia ya Yeremia 13 mchinji wa 23. Ali ntweteta wiye Bembe ano. Ali ntweteta wiye Bembe tuwanjane Swahili. We Swahili hata ngoa nje toro leo tunashitende kidogo tumbakalwa. Twachwanu bitu Yesu imote njwano lili onyanya. Ole bamushukuru ebinafsi bikabya mbetera mwene ombe. Ene notenda ionya. Batu bamwibe ane bali Bakristo. Yeremia 13 mchinji wa 23. Alafu unge asome akubole au kiwarumi tunatenda tusoma ukyo. Mama bena bisatu. Kisha we Swahili nake asisome.
Tusome kitabu cha Yeremia sura ya 13 na mstari wa 23. Biblia inasema hivi: Je, Mkushi aweza kuibadili ngozi yake au chui madoa yake? Kama aweza, ndipo na ninyi mwaweza kutenda mema, ninyi mliozoea kutenda mabaya. Amen.
Amena. Endelea mbele kidogo.
Kwa sababu hiyo nitawatawanya kama makapi yapitayo kwa upepo wa jangwani. Amen.
Bo, somea Bembe. Waswahili mumesikia hivyo, Mkushi ni mtu mweusi au kitu cheusi. Njoo akafananisha chui, leopard, ina bibaka bibaka. Je, aweza kubadili vile vibaka viwe vyeupe? Jibu inakataa. Tunakwenda soma pale. Hiyo ni agizo kidogo tu.
Tunasoma kitabu cha Yeremia 13 mstari wa 23 kwa Kibembe.
Hebu tende sawa hiyo.
Tusome itabu ya Yeremia 13 23 imotenda nibo anto wa milo.
Anto wa milo.
Anabasha ukalola lobongelo lwake lo oba.
Anabashika lola lobongelo lwake lo oba.
Hange hengwe. Enawumya make mabala.
Ange binachwela bibe bino ba, sorry, mecho inanisumbua ba.
Meso maete. So mambaka onyambele soma tobolao tata tobolao. Basolao tende byengende batu baengwe bembe babembe bali masara natabikile bali masara bamo hano bali masara.
Amuntu wa mmilu anabasha ikalula lubongecho lwa lwake luoba hange hengwe iyumya make mabala? Nga binachwela ibe benu balobolela ieta byasona munabasha ueta dyangwine. Mwene ombe iamuombolela ite suna chile mukululwa na mnyaka gwa mwilulu. 25. Awa.
Basi ekewelela mchungaji. Yatosha. Abechangibwe.
Amen.
Sheima nano ni ubire lakini chile ngena. Wanu shuhuda ni motenda batu bacho Afrika yola Bulaya bacho monete mango baula mbiku momoloche Mungu aibu manga sana. Bashikile liyongeza manjwele bamoyongeza manjwele na baba achi na bachungaji balwete na bamo bakolele. Hata Dr. Peter Mchimini ashile marehemu amo pasula mawimbi Dar es Salaam amo presidente wa kimachi njwele cha etela gharama ya 10,000 mwenji abile mtunzaji somo yake vile mtunzaji wa machani. Kwa hiyo wachungaji nge banu mole sawa hani lakini ole bange bako chenu miyo mo eme mo wachi na kanisa ngile atekwa yatekwa isoma leta manga. Kanisa ngile yatekwa isoma leta manga basomi. Kila mtu abe na kanisa, kila mtu abe na kanisa. Ngutishika loli baki bibaka bano bama abamobonje mauta beno. Ibiblia yatenda hii. Naso shimane ano ocho Egypt, ocho New York, ocho Congo sasa ocho na Biblia eke yo ete. Taolenge. Lakini watu bateko na beti mabiblia mobo. Tusifatishe tena namna ya dunia. Sisi tunakuwa zabibu. Na aba chetu batele chuo manyeko so. Ngo michi la saboni na marangi marangi. Mtu wakombolewa. Watsina lele mwikoro esi abelo babeka. Tabishiwezekana. Ni Biblia ikole bwase. Nasema nitende oyo wela ngema ina obe. Ongobe mokya, ongobe de mayole o. Mbaka tubilo sangalo ulwa masira hano Kansas. Ba hata na baso ile batu ba chola wa tilo o. Eski makini mulila eski. Bene bene la ba chala ube kuzimu manga. Ole mele mafe. Wane omba tuwoteleje. Iya na kuzimu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Awe changu.
Amen.
Naomba katibu asimame.
Amen.
Atuonyeshe vyombo vya sadaka hapa.
Pana nyingine hapo, pana nyingine.
Mhusika wa vyombo vya sadaka tunaomba tuvione. Tunamuita katibu atuonyeshe vyombo vya sadaka.
Uwezo yezo ya mange Kiswahili. Wanaomba angibwe. Angibwe longe.
Mwito be mwe kanisa sehemu ya 10. Ilo ile ya ibe alota kilwa sehemu ya 10. Sehemu ya 10. Mcho ya enu mcho tengele ya kawaida. Hii hapa ni sadaka ya kawaida. Ngoja tutenganishe hapa. Asante sana. Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe. Amina, amina. Niombe kingine chombo kimoja hapa. Hicho chombo kitakuwa hapo katikati kwa ajili ya mafuta ya walimu ambao wametufundisha hii mkutano. Tutawanunulia walimu ambao wametufundisha mafuta ya njiani. Niombe katibu tuongezee kingine chombo hapa. Naona mzee anaenda kukamata chombo pale. Bwana Yesu asifiwe. Ubarikiwe kwa sadaka ile ambayo utakayoitoa. Hivi vyombo vyote vitatu vinakuhusu wewe na mimi. Amen, amen. Vinakuhusu wewe na mimi. Gawa sadaka yako, hichi chombo kipate, hichi chombo kipate, hichi chombo kipate. Sehemu ya 10, sadaka ya Injili. Inaitwa sadaka ya Injili ya kuwasafirisha walimu wetu. Na hii ndiyo sadaka ya kawaida ya kila siku kanisani, ile yenyewe unatoaga kila siku. Amen, amen. Angalia, walimu wamefanya gharama, wametoka state ya mbali sana. Sasa ni mafuta wametumia. Lazima tuwakulishe njiani na tuwanunulie mafuta. Amen, amen. Wa dala 50 weka kwenye chombo cha katikati, dala 100, Mungu atakubariki. Nimsimamishe mtu mmoja hapa kati. Nisimamishe kamati ya wana wa manabii itupatie huu wimbo wa kutoa sadaka. Simamishe kamati ya wana wa manabii. Wamesema wataimba na waweze kusimama ili waimbe.
Bwana Yesu asifiwe. Wanakamati wa wana wa manabii tusogee hapa.
Abenge balunji.
Sadaka.
Bwana Yesu asifiwe. Wamalaika wanaimba, nyota zazunguka.
Tusimame, tusimame. Tuheshimu matoleo
Oh, malaika wanaimba, nyota zazunguka.
kama kawaida ya kanisa. Matoleo tutolewa watu wanakuwa na uoga.
Malaika wanaimba, nyota zazunguka.
Amen.
Malaika wanaimba, nyota zazunguka.
Malaika wanaimba,
Wamalaika wanaimba, nyota zazunguka.
malaika wanaimba,
Malaika wanaimba, nyota zazunguka. Lo, Mungu atendwa. Oh, malaika wanaimba, nyota zazunguka.
malaika wanaimba,
Wamalaika wanaimba, nyota zazunguka.
malaika wanaimba, zazunguka.
Wamalaika wanaimba, nyota zazunguka.
Ayo, haleluya, wanaimba wazunguka.
Malaika wanaimba, nyota zazunguka.
Oh Yesu, tawala, wanaimba wazunguka.
Malaika wanaimba, nyota zazunguka.
Oh Baba, tamalaki, wanaimba
Zazunguka.
Nyota zazunguka.
Malaika wanaimba,
Zazunguka, malaika wanaimba, nyota zazunguka.
oh Baba, namba lake ah,
Malaika wanaimba, nyota zazunguka. Oh, malaika wanaimba, nyota zazunguka.
oh Baba, oh Baba, Baba, nyota zangu,
Oh, malaika wanaimba, nyota zazunguka.
malaika wanaimba, nyota zangu,
Zazunguka, malaika wanaimba, nyota zazunguka.
malaika wanaimba, azunguka, ayo, ah, ah, wanaimba, azunguka, ibaka,
Oh, malaika wanaimba, nyota zazunguka. Oh, malaika wanaimba, nyota zazunguka.
oh malaika, oh
Oh, malaika wanaimba, nyota zazunguka.
Baba, wanaimba, malaika wanaimba, nyota zazunguka, ayo, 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 wanaimba, zazunguka,
Baba wa malaika wanaimba, nyota zazunguka. Zazunguka, malaika wanaimba, nyota zazunguka. Malaika wanaimba, nyota zazunguka. Oh, malaika wanaimba, nyota zazunguka.
malaika wanaimba, zazunguka, ayo, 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 malaika wanaimba, zazunguka, uje Baba, namba lake tena
Malaika wanaimba, nyota zazunguka. Oh, malaika wanaimba, nyota zazunguka. Haleluya, malaika wanaimba, nyota zazunguka.
wakasaidiwa wote watatu.
Oh, malaika wanaimba, nyota zazunguka. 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 Kweli wa malaika wanaimba, nyota zazunguka. Oh, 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 malaika wanaimba, nyota zazunguka.
Tupokee shamba la Bwana, haleluya. Tupokee shamba la Bwana, haleluya. Tupokee shamba la Bwana, haleluya. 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 Haleluya.
Ema ya lema.
Ya
Ema ya lema.
Haleluya.
Lema ya lema. Ema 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 ya lema. Sawa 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 sawa.
Bwana asifiwe.
Yes. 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 Yes.
Chochea, chochea, chochea.
Karama yako.
Chochea, chochea, chochea.
Karama yako.
Chochea, chochea.
Karama.
Chochea.
Karama yako.
Chochea. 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 Chochea.
Karama yako.
Bana maombe, bana maombe.
Emulamai.
Bana maombe, bana maombe.
Emulamai.
Bana maombe, bana maombe.
Emulamai.
Eba bana.
Kamtende.
Eba bana. Eba bana.
Kamtende.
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 Eba bana.
Kamtende. Kamtende.
Tumboche, tumboche, tumboche.
Uchitata.
Tumboche, tumboche, tumboche.
Uchitata.
Ochota.
Uchitata.
Ochota.
Uchitata.
Ochota.
Uchitata.
Ochota.
Uchitata.
Ochota.
Uchitata.
Ochota.
Uchitata.
Hallelujah.
Amen.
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 Mule babeni benu.
Kayumbe.
Mule babeni benu.
Kayumbe.
Mule babeni benu.
Kayumbe.
Mule babeni benu. Mule babeni benu.
Kayumbe.
Mule babeni benu.
Kayumbe. Kayumbe. Alamote, alamote, alamote. Sawa.
Sitabakia. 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 Sitabakia.
Koleza, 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 koleza.
Asante Yesu.
Tumpigie Yesu makofi makubwa. Yes.
Asante Yesu.
Mungu yuko hapa.
Haleluya.
Mungu yuko hapa.
Asante.
Haleluya. Waliogusa hivi vyombo wanatuambia chombo cha katikati hakijaenea vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Hakijaenea vizuri chombo cha katikati. Wanasema hakijaenea vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Nani wa kueneza hichi chombo ambacho kimebaki hapo katikati? Ni chombo cha kuwasafirisha. Nipe ile ngoma, nipe ngoma ndogo hapa. Cha kuwasafirisha walimu. Waliogusa humu wanasema eti hakitamfikisha mwalimu hata hapa Akron. Mafuta imepanda bei. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tujaribu kujigusagusa, ujisikie na wewe kwamba umemsafirisha mtumishi wa Mungu, umemtoa hapa kwenye mkutano, ameenda nyumbani kwake. Amen. Oh, Mungu ambariki mzee wetu Kuibe, yeye amekuwa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimwalike mtumishi Jean Malumalu. Wimbo huu atakaoimba utakuwa wimbo ambao hautakawia wa kujaza hii chombo kusafirisha walimu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo mama ambaye ni mgeni wetu rasmi atakuwa akijiandaandaa kwa ajili ya kutupatia ule ujumbe ambao amekuja nao. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mbona hatujaanza kusimama kuja kujaza? Leta wimbo, leta wimbo.
Tusogee, tusogee, tusogee.
Leta wimbo.
Bwana Yesu asifiwe.
Lakini tusigonge hii bafu hapa.
Tusogee wana wa Mungu. Yona alitupwa ndani ya maji. Yona alitupwa ndani ya maji.
Oh, ani
Kukimbia Baba Mungu we kwenda Ninawi. Kweli Yona alitupwa. Imba Yona e. Yona alitupwa
hata ndani ya maji kukimbia Baba Mungu we kwenda Ninawi, kweli Yona alitupwa.
kukimbia kweli Yona alitupwa ndani ya maji. Yona alitupwa ndani ya maji. Kukimbia Baba Mungu we kwenda Ninawi. Kweli Yona alitupwa. Imba Yona e. Yona alitupwa ndani ya maji. Yona alitupwa
Ndani ya maji kukimbia Baba Mungu we kwenda Ninawi, kweli Yona alitupwa.
kukimbia kwenda Ninawi. Oh, Yona
Maji. Yona alitupwa chini ya maji, kukimbia Baba Mungu we kwenda Ninawi, kweli Yona alitupwa. Imba Yona, Yona alitupwa ndani ya maji, kukimbia Baba Mungu we kwenda Ninawi. Yona alitupwa chini ya maji. Yona alitupwa ndani ya maji, kukimbia Baba Mungu we kwenda Ninawi, kweli Yona alitupwa. Imba Yona,
Yona alitupa ndani ya maji,
Yona alitupwa
ndani ya maji,
kukimbia Baba Mungu we kwenda Ninawi,
kweli Yona alitupwa.
Yona alitupwa ndani ya maji. Yona alitupwa ndani ya maji, kukimbia Baba Mungu we kwenda Ninawi, kweli Yona alitupwa. Imba Yona,
Oh, ndani ya maji,
Yona alitupwa
ndani ya maji,
kukimbia Baba Mungu we kwenda Ninawi, kweli Yona alitupwa. Yona alitupwa chini ya maji. Yona alitupwa chini ya maji, kukimbia Baba Mungu we kwenda Ninawi, kweli Yona alitupwa. Imba Yona, toye, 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 toye. Oh, kukimbia Baba Mungu we kwenda Ninawi, kweli Yona alitupwa. Yona alitupwa ndani ya maji. Yona alitupwa ndani ya maji, kukimbia Baba Mungu we kwenda Ninawi, kweli Yona alitupwa. Imba Yona,
Yona alitupwa ndani ya maji,
Yona alitupwa
ndani ya maji, kukimbia Baba Mungu we
kwenda Ninawi, kweli Yona alitupwa. Yona alitupwa ndani ya maji. Yona alitupwa ndani ya maji, kukimbia Baba Mungu we kwenda Ninawi, kweli Yona alitupwa. Imba Yona,
Yona alitupwa ndani ya maji, Yona alitupwa ndani ya maji, kukimbia Baba Mungu we kwenda Ninawi, kweli Yona.
Batere, batere, attention batere. Yona alitupwa ndani ya maji. Yona alitupwa ndani ya maji, kukimbia Baba Mungu we kwenda Ninawi, kweli Yona alitupwa. Imba Yona,
Yona alitupwa ndani ya maji, Yona alitupwa ndani ya maji, kukimbia Baba Mungu we kwenda Ninawi, kweli Yona alitupwa.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Eka ya mone ile onda ya tenjile na balamwe eka ya Moabu eka eka.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwimbishaji alikuwa ameshakula dakika 4. Tunakupa dakika 3 zingine. Tunakuongeza dakika 3. Ulikuwa umeshakula 4. Tunaongeza 3. Bwana Yesu asifiwe. Twende.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa naona watu wote kama mnafuata kuabudu Mungu, mngesimama. Mko mnatuangusha. Mngeenda nje.
Dakika chuma cha pungufu.